Tanzania iko wapi katika huduma za jamii? Tuanze na elimu. Tangu mwaka 2000 serikali imewekeza sana katika sekta ya elimu, kujenga mashule na vyuo, kufundisha na kuajiri walimu na kadhalika. Si kwamba pesa inaweza kutatua matatizo yote. Kwa mfano, katika elimu ya sekondari, idadi ya wanafunzi imeongezeka sana, lakini kiasi cha ufaulu kimepungua. Watoto wengi zaidi wapo shuleni, lakini je, wanajifunza? Mradi wa Uwezo unapima uwezo wa watoto katika masomo ya Kiingereza, Kiswahili na hesabu. Matokeo yake katika Kiswahili ni kwamba chini ya nusu ya wanafunzi katika darasa la tatu wanaweza kujibu maswali ya mtaala wa darasa la pili. Katika hesabu ni chini ya theluthi ya wanafunzi na kwa Kiingereza ni chini ya moja kati ya wanafunzi watano. Hata watoto wakiwa shuleni hakuna uhakika kama wanajifunza vizuri. Afya. Tuanze na habari njema, ambapo Tanzania imechukua hatua kubwa sana. Vifo vya watoto wadogo walio chini ya mwaka mmoja au miaka 5 vimepungua. Matumizi ya vyandarua bora yameongezeka sana. Kwa sasa karibia robo tatu ya watoto wadogo na wanawake wajawazito wanatumia vyandarua usiku, na tumeona maambukizi ya malaria yakishuka ama kupungua. Maambukizi ya ukimwi pia yameshuka. Kwa sasa takriban 5% ya watu wazima nchini wana virusi vya ukimwi. Pamoja na habari hizi njema, bado kuna matatizo mengi katika sekta hii ya huduma za afya. Wananchi wakiulizwa wanataja matatizo mawili makubwa kuwa ni kulazimika kusubiri sana ili kuhudumiwa na uhaba wa madawa. Katika tafiti mbalimbali imegundulika kwamba 90% ya vituo havikuwa na madawa muhimu na kuna upungufu sana wa wauguzi. 40% ya waliosoma udaktari wameachana na taaluma hiyo na theluthi ya wahudumu wa afya walikutwa wakiwa hawapo kazini. Hivyo, theluthi mbili ya wananchi wanadai kuwa serikali inasimamia vibaya huduma za afya.